Hapo ndipo ambapo tunakwenda kinyume na utaratibu. Dawa ya deni ni kulipa. Na nimshukuru mkurugenzi kwamba vikundi vile ambavyo vimekidhi wamepewa mafunzo ya namna ya kutumia fedha hizi. Na kina mama ni jeshi kubwa, si ndio jamani? Kwa hiyo nawaombeni sana kina mama, vijana na nyinyi wenye ulemavu ambao mmepata kiasi hiki cha fedha, basi muweze kukitumia kuweza kujikwamua, kisitumike kwa madhumuni mengine ya ajabu ajabu. Kuna wengine ambao wakishapata fedha hizi wanakimbilia kule Sirari, wanaanza kupitisha vitu pembeni pembeni kwa magendo. Acheni. Matokeo yake hicho kitu kikichukuliwa, umefilisika. Pita kwenye mlango wa katikati, lipa kodi yako kama ni kidogo, uendelee kufanya biashara. Sisi hatuna shida. Lakini ukipita uchochoroni kule tunakopita haitakiwi. Na tunajua kina mama Tarime ndio mnajishughulisha sana, shughuli ziko nyingi. Bahati nzuri sana wilaya yetu imejaliwa, inapata mvua mara mbili kwa mwaka, mazao yote yanastawi, na yale mengine ambayo hatutaki mlime msialime, si mnaelewa? Yale msialime.
Katika kuhakiki na kutambua vikundi vilivyoomba mikopo, idara ilitembelea vikundi jumla vyote na kupata taarifa sahihi za vikundi vilivyostahili kupatiwa mikopo. Ndugu mgeni rasmi, halmashauri ilipokea barua ya vikundi vilivyoomba mikopo ambavyo vikundi 19 na baada ya uchambuzi kwa kufuata vigezo, vikundi 11 tu ndivyo vilivyokidhi vigezo vya kupatiwa mikopo ambavyo ni vikundi 7 vya wanawake, vikundi 2 vya vijana na vikundi 2 vya watu wenye ulemavu. Kupitia mwongozo wa mfuko wa maendeleo ya wanawake, vigezo vilivyotumika kupata vikundi vilivyostahili kupata mkopo ni kama ifuatavyo. Kwanza ni kikundi kinatakiwa kuwa na hati ya usajili, lakini kikundi kiwe na akaunti benki iliyo hai. Idadi ya wanachama lazima wazidi 10 kwa vikundi vya wanawake na vijana na wanachama 5 kwa vikundi vya watu wenye ulemavu. Kikundi kiwe na mradi hai wa pamoja. Utunzaji wa kumbukumbu wa kikundi au nyaraka za kikundi lazima uwepo, na shughuli za kikundi ziwe zinatambuliwa na uongozi wa mtaa na kata kwa ujumla. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua fursa hii kuvipongeza vikundi hivi 11 vilivyokidhi vigezo na kupewa mkopo. Naomba nichukue nafasi hii kuwaomba mikopo hii itumike kwa malengo yaliyokusudiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, naomba sasa
Tulikuwa tuna usumbufu zaidi sana, lakini kwa sasa tunaona tuna unafuu kidogo tunaofanya biashara yetu inatusaidia katika familia zetu, na tena tunakuwa na mwanga zaidi. Naomba Mungu awabariki kwa wale wanaotoa huo mkopo kwa kutusaidia sisi wakina mama walemavu tusiojiweza. Mimi ni kikundi cha walemavu jasiri.
Lakini kwa sasa hivi tunapokea mikopo mikubwa, tumeinua uchumi wetu, tumeboresha biashara zetu. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.